African Lyon wanacheza hapa na Simba Sports Club katika mzunguko wa nne kutafuta mtu wa kwenda mzunguko wa tano, na timu zote ndo zikitoka sasa zinaongozwa na kamisa huyu anatoka Morogoro, yes, Jimmy Lwenge akiongoza timu zote mbili kwenda kiwanjani. Yes, wakiongozwa na Captain Musa Januari. Kikosi cha African Lyon, Bwana Heri Abdallah atakuwa langoni kule, Mwashuya, Ramadhani Hashim, Saidi Kipanga na Saidi Mtikila na Rehani Kibingu, wao ndio wale wanne wa juu ambao atakiongoza mashambulizi vya. Naam, hawa ni Simba Sports Club chini ya Gomez Darosa. Aishi Manula akiendelea kuanza kwenye lango, Mkude akirejea, Ajib Bwalya wakianza kwenye kikosi kama ilivyo pia kati upande wa pili ndiye Adam Kipatacho ambaye African Lyon. Na kwa filimbi hiyo sasa ndio moja kwa moja tunakwenda kuanza dakika 45, African Lyon wakicheza na Simba Sports Club, uwanja wa Benjamin Mkapa, manispaa ya Temeke, mkoani Dar es Salaam. Lyon wakitafuta jambo, anaingizwa kubwa ndani kuna kwenda nje. Kona. Imeshaanza kona ile la gonga tik-tak na zagazaga kaa uzuri Aishi Manula. Gadiel Michael. Rudishiwa tena Gadiel. Jonas Mkude. Gadiel Michael. Perfect Chikwende. Rally Bwalya. Zinapigwa moja moja tu kama vocha. Bwalya. Bwalya. Ibrahim Ajib Migomba. Kwenda nje. Ibrahim Ajibu Migomba imepenyeza ile kumtafuta Hassan Dilunga. Simba akiingia sasa, Dilunga anaitumbukiza ndani kule, toa nje, ni kona. Analalamikia wenzake, namna gani mnafanya nyie? Manuel Simwanza yule. Kona. Bwalya anaitumbukiza ndani kule, anacheza golikipa inamtoka nafasi ile, wanapata goli Simba maridadi. Ibrahim Ajibu Migomba anamalizia ile. Ibrahim Ajibu Migomba, Ibra Kodabra. Kipa aliupaka mafuta ukamteleza. Ajibu akasubiria tu pale, amekunja na nne, akausukumiza kwenye nyavu. Simba wanatangulia. Simba wanatangulia kupata goli. Alipiga kona ile Rally Bwalya, kipa akaenda akaupaka mafuta, akauparaza tu. Ajibu alikuwa anausubiri pale pale, ukaja tandika heda ile, manusura adake ule Godi Sabas beki wa kulia maana alienda kabisa akanyosha na mkono bado akaukosa na yeye. Meko anto ile kwa Godi Sabas anaitumbukiza ndani kule, tole nje mpira ule ni kona. Geoffrey Mwashuya anaitumbukiza ndefu ndani kule, anacheza Aishi Manula. Ibrahim Ajibu Migomba. Hassan Dilunga. Dilunga bado cheza na Chikwende. Rally Bwalya cheza goalkeeper. Anaondosha mwanao kwenye box nini? Ondosha Dilunga. Manula. Kagere cheza goalkeeper. Bado anauai Chikwende. Chikwende ameuani. Bwalya. Bado Bwalya anakwenda nje ya kona. Kumbuka goli la Simba lilitokana na kona na wanapata kona nyingine. Je, wataitumia vyema? Golikipa Bwana Heri Abdullah ana kazi. Hashim Ramadhani Hashim Sadi Kipanga paisha juu ya lango. Alicheza Simba msimu mmoja akitokea Mbeya City, baadaye akaenda Rhino. Imesombwa ile Chikwende. Kadi ya njano kienda kwa Godi Sabas kwa mchezo usiokuwa kiungwana, kwenda kala mbili zote. Simba goli moja. Dakika.
20 hazipo, mitangulizia mwenye Chikwende. Amekaa kwenye njia. Chikwende namna gani bado? Chikwende. Penalty anapata Simba. Alikwenda nayo ile. Akamfinya mtu akapita. Akabaki na Simwanza akawekwa mguu ile. Mwamuzi akasema, mwamuzi akishafunika akafunika. Meddie Kagere ndo anakwenda kupiga penalty ile. Meddie Kagere anapiga nje. Amepiga nje penalty ile Meddie Kagere. Ituliza maridadi ile Perfect Chikwende. Akataka kutana akakutana na mgule wa Emmanuel Simwanza. Penalty ya Meddie Kagere ikaenda kusalimia mabango kule. Piga chini chini, imetambaa hiyo. Perfect Chikwende ndani ya boxi. Chikwende, Kagere, Meddie Kagere. Changanyana pale mwamuzi na Bwalya. Bwalya Ajib, tanguliza nzuri sana ile kwa Meddie Kagere na wai na kamata goalkeeper Bwana Kheri Abdullah. Mkude, Bwalya, Dilunga, Ajib, zinagongwa mtu maridadi ile vitu sambusa. Chikwende kazuri, Captain Musa Januari. Chikwende anatumbukiza kubwa ndani kule. Sadi Kipanga, Wilson Juma ametambaliziwa sasa ile Chikwende. Chikwende anaingia kwenye boxi. Chikwende tumbukiza ndani kule kwa Meddie Kagere, anageuka nao bado atolewa nje ule kona. Chikwende aliangalia afu akaipenyeza ile, lakini itakuwa perfect kwenye lango la African Lyon. Gonga kichwa, lakini tayari filimbi imesikika kwamba wamesukumana sukumana hivi. Umecheza 1-2 tena ile Mwashuya. Mwashuya goal kick. Ibrahimu Ame geuka nao maridadi ile Ken Juma amewekewa tena huku. Ame amepanda mbele, anatumbukiza ndani kule, anacheza goalkeeper Bwana Heri Abdullah Ibwalia. Perfect Chikwende. Chikwende anamtenga mtu ndani ya 18. Chikwende anaingiza ndani kule, cheza goalkeeper anakamata. 1-2 tena Chikwende. Chikwende chomeka ndani kule, anaingia na sana Dilunga, anamwacha goalkeeper nafasi ile. Dilunga, la haula. Mawe. Yeye na nyavu. Aliyokuwa maridadi ile akamwacha goalkeeper Bwana Heri akaenda chini. Mpira wake ule Hassan Hamisi Dilunga. Kweli 0 Simba goli moja. Meka ndefu ndani kule kumtafuta Abdal. Na wekwa chini, mwamuzi anasemaje? Kabumbu liendelee. Maana ilipigwa ndefu. Erasto Nyoni kutana bega kwa bega. Shomari Kapombe yuko nje pale na Boko. Hamed Hussein wakifuatilia. Choropoka ile Chikwende. Anamfinya Chikwende. Bwalya ndani ya box ile sasa. Rally Bwalya cheza golikipa. Gonga goli la pili yule yule. Yule yule Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra. Kuonyesha kwamba hakubahatisha kwa mara ya kwanza, anarejea tena kwa mara ya pili kwenye nyavu. Nilikwambia pasi za Simba zinakera, maana wanapiga nyingi. Mpira ukianzia chini kabisa kuja huku juu kwa Perfect Chikwende. Akamwona Bwalya akampa. Bwalya alipojaribu yeye kipa akacheza. Ibrahim Ajibu Migomba kama mazoezini tu ile. Kocha akakwambia pace. Basi naye akapesi. Nyavu zikacheka. Zinataka nini tena nyavu zaidi ya kucheka? Watajiuliza Lyon walikuwa wapi wasiondoe rebounds ile ya kipa wao. Tumbukiza ndani kule Mwashuya anagonga kichwa kile lakini kwenda nje ni goal kick.
Ya nyuma wakijulikana kama Mbagala Market. Ni mapumziko dakika 45 zikimalizika. Goli yale ya nne. Ramadhani Kayoko filimbi yake ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45 za kutumiza dakika 90 za Simba au African Lyon mmoja kwenda kucheza na Kagera Sugar kwenye mzunguko utakaofuata. Ajib geuka nayo Shefa Miraji Athumani Madenge, ingiza ndani sasa kumtafuta Perfect Chikwende, goli la tatu. Perfect Chikwende anamalizia idadi ya pasi za kutosha zilizopigwa na wachezaji wa Simba. Alichofanya ni kuupiga perfect kama lilivyo jina lake. Alipambana kweli kweli Miraji Athumani Madenge, kama anataka kupiga pembeni kule kwa Meddie Kagere, akaiweka pale pale, ikamkuta Perfect Chikwende. Anawaambia weka goli huku, ulifunga klabu bingwa ukiwa kwenu, huku kwetu tuna ligi kuu na kombe la shirikisho, hebu anzia hapa ya mbuzi kule, tumbukiza ndefu ndani kule, lakini kona nyingine Nungu Nungu ameigomea ile. Isife Mwashuya ndani kule anacheza Aishi Manula akiupangua Mwashuya tena Miraji Athumani Sheva ameingia kwenda nje, Hassan Dilunga hadi Kipanga, Kipanga anawekwa chini, pata free kick. Pana sio Sadi Kipanga, huyu ndo atakuwa ameingia nafasi ya Mwashuya. Ameiacha kumwachia Rehani, anapiga shuti la moja kwa moja na kaa uzuri, anakamata goalkeeper Aishi Manula. Mwarami Abdallah cheza uzuri tena, Ramadhani Hashim Rama anakunjuka, shuti ile linakwenda nje. Ajib geuka nayo Shefa Miraji Athumani Madenge, ingiza ndani sasa kumtafuta Perfect Chikwende, goli la tatu. Perfect Chikwende anamalizia idadi ya pasi za kutosha zilizopigwa na wachezaji wa Simba. Alichofanya ni kuupiga perfect kama lilivyo jina lake. Alipambana kweli kweli Miraji Athumani Madenge, kama anataka kupiga pembeni kule kwa Meddie Kagere, akaiweka pale pale, ikamkuta Perfect Chikwende. Anawaambia weka goli huku, ulifunga klabu bingwa ukiwa kwenu, huku kwetu tuna ligi kuu na kombe la shirikisho, hebu anzia hapa. Mkude Gadiel Michael offside. Kasimu Mpanga ameicho. Gadiel Michael tayari alishazidi na wamezibishana katika hilo. Mtikila Saidi inatumbukiza ndani huku sasa kwa Rehani Kibingu. Rehani Kibingu goal kick kidogo ya nyuma, shuti lake limekwenda nje. Kwa nafanyika kwa Simba, Said Hamis bin Juma Ndemla kuchukua nafasi ya Rally Bwalya, dakika zake 20 akipatiwa Ndemla. Ndemla ameiwahi ile Sadi Kipanga, bado anao nafasi kwake, atafanya nini? Sadi Kipanga, oh ho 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 oh, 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 oh. Do. Hiyo wow wow. Kule Arusha mtu anajua umemuita. Maana kwa Kimasai wow njoo. Piga fyongo, mpira ule umekwenda nje. Meddie Kagere. Ndemla kaiomba mbele kapewa. Tafanya nini? Ndemla na goalkeeper na wai goalkeeper anakamata Bwana Kheri Abdullah. Ndosha Bwana Kheri na mchezaji yupo chini. Mchezaji yupo chini. Wanaona vyema ni Emmanuel yule. Inaonekana kama anachechemea chechemea. Emmanuel Daudi amekubali kabisa kubebwa.
Vitu vitu hivi alipanda juu ya mpira ile. Rehani Kibingu sasa mfungwe tu hivi hivi atachenga jamani? Hapana, akaamua kupiga jambo kidogo na yeye. Chikwende naye alikuwa akikusanya kijiji kizima. Ibrahim Ajibu Migomba hawezi kupita hivi hivi. Gadiel Michael naye akampisha mtu akapita nazo mzima mzima. Moja ya chenga za Ibrahim Ajibu ndio hizo za uongo uongo, anakudanganya kwa mwili kama anaenda yeye. Miraji Athmani, Miraji Athmani Madenge anavutwa, free kick, kadi ya njano alikuwa anaondoka nayo ile. Ona anaenda sana, akaambia wewe usinitanie. Wewe unajua mimi nimetoka kushushwa kwenye machela sasa hivi unataka kunikimbiza tena. Emmanuel Daudi piga moja kwa moja nje. Target yako, target ya African Lyon haikuwa sawa sawa. Miraji amefungua pembeni, amepewa Miraji Athumani Madenge Sheva. Miraji amelazimisha ile Miraji Madenge, unatolewa mpira ule nje. Kona. Semwanza analalamika kwamba hajaugusa yeye wa mwisho, lakini dhahiri ni kona. Alichomoka mbio kweli kweli yeye na Emmanuel Simwanza. Simwanza akaenda kupiga tackling ile. Kwa nini analalamika kwamba sio kona? Tafuta ushahidi ile. Tunakusukuma sukuma basi unatafuta ushahidi wa mtu mwingine. Mwambie unamuona, unamuona, si unamuona? Ramadhani Hashim. Taenda mpaka wapi Sheikh? Temla. Perfect Chikwende. Chikwende ndo chinakwenda hivyo. Anawekwa chini. Kadi ya njano. Sijajua ambacho anakilalamikia Mwarami Abdallah, lakini dhahiri kacheza foul. Sasa anacholalamika anajua mwenyewe. La kadi ya njano kienda kwake Perfect Chikwende akigugumilia maumivu. Haya. Ibrahim Ajibu anacheza goalkeeper. Ile imembabatiza. Rasta Nyoni bado yuko ndani ya uwanja. Ndosha Mtikila. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Simba wakipata ushindi mwingine tena wa pili kwenye michuano kwa mwaka huu. Wanakwenda kwenye hatua ya 5 au 16 bora na wanakwenda kukutana na Kagera Sugar wana Nkurukumbi, ambapo mshindi wao kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar atakuwa anaingia moja kwa moja kwenye robo finali. Mshindi kati ya Simba na Kagera Sugar baada ya ushindi wa leo wakiwa wamefunga magoli 7, hawajafungwa hata goli moja, wao ndio mabingwa watetezi. Shughuli inahamia sasa dhidi ya Kagera Sugar, ndio mchezo ambao utakwenda kuchezwa kwenye mzunguko wa 5 kwa mujibu wa ratiba.